Yaani kama walimu wako wewe unawachezea akili, hapa ndo umegonga mwamba. We mtoto, mimi napata shida kukununulia madaftari na nguo za shule, mabegi, viatu, unafikiri mimi hela naokota? Sasa nimeandika hizi hesabu, unaona hizi? Unaziona hizi? Nataka nikute umejaza tena vimenyoka, usije ukanitibua. Asma, usije ukanitibua. Shika penseli, shika daftari, jaza hesabu hizo. Naenda sokoni, nikirudi. Hey!
Hizi hesabu hizi. Ngoja niende kwa anko jirani. Anko jirani. Anko jirani.
Yes, I'm coming.
Anko jirani.
Yes. Ah, Asma.
Yeah?
Ehe.
Anko, nimekuja na hesabu ngumu. Naomba nisaidie. Na kujua na akili.
Sasa kuna kazi kidogo namalizia hapa, nisubirie kama dakika 15 hivi nakuja kukusaidia. Sawa eh?
Anko, nisaidie mwenzio, nitapigwa mimi.
Ah, wewe naona unakuwa msumbufu wewe. Hem, tuone hizo hesabu kwanza zipoje. Sasa hesabu hizi nakuchanganya hizi. Hem, subiri nikuonyeshe show. 5 jumlisha 2 7, 6 jumlisha 4 1 tayari mwanangu, hizi hapa hizo. Usijali mama eh? Haya.
Nanyamaza, nanyamaza, majibu yameandikwa. Ah, akili gani nilizokuwa nazo mtoto? Machale yamenicheza. Tantambua leo.
We mama, umechana daftari langu ninakuandikia.
Ah, mwanangu, kumbe ulikuwa ushajaza mwenyewe. Jamani, nisamee mtoto wangu, lakini maswali si yako matano tu, na kuandikia tena ujaze. Leta hilo daftari tena mama, eh? Ajaze. Una akili wewe?
Mama, yale maswali unayakumbuka eh?
Ndio.
Sasa ukumbuke na majibu yake.
Kwa nini?
Sipo sawa tu mama, nishachanganyikiwa.
Karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwangu hapa.
Ah,
Naishi mimi na anko wangu.
pazuri.
Mungu kanibariki.
Kwa kweli hongera sana.
Asante sana.
Lakini mi tumbo langu kama aliko vizuri nahisi njaa.
Sasa mimi huwa nafanyaga, yani naagizaga chakula kwa oda kutoka supermarket au Shoppers.
Chakula cha supermarket haupiki?
Yeah. Hapana, speak. Yaani mara nyingi nafanya delivery.
Ah, jamani.
Kwa hiyo ngoja tuode chakula.
Maisha yako mazuri.
We anko, mimi nataka nikaoshe vyombo.
Kwa hiyo
Uko kwako nakula au kaumwage?
anko,
Kwa hiyo hiyo ndo delivered.
kwa hiyo ndo delivery. Doko, achana na mimi.
Za hapa jamani.
Nzuri tu za nyumbani.
Salama, maana nimekuja bila taarifa ya simu wala barua.
Karibu mwanangu, tupo na mjukuu wangu.
Asma, umeshika daftari unasoma. Hey, tena bora umenikumbusha, mjomba wako amekuja nyumbani, mambo aliyoyaongea Asma mimi roho imeniuma, nikasema siwezi kuwa, yaani sikubali hata kidogo, lazima nije nikwambie mtoto wangu, mjomba wako kaja kusema wewe sio wa kusoma wala sio wa kuandika. Mbumbumbu mzungu wa leli shule umekuwa wa mwisho, watoto wenzio wanakuzomea. Ila kaniambia nisiseme. Kwa hiyo chonde usinichonganishe.
Sawa anti. Kipi naongea na anko? Samwambia kama hili jambo ni siri.
Mtu mzima mie jamani. Ni kweli, si ndio, lakini sio vizuri. Si unajua wewe mtoto, kwa hiyo ukiwa unatangaziwa tangaziwa inakuwa kama vile mambo hayapendezi. Si ndio auntie? Mimi binafsi sijapendezewa kabisa. Anko wako amekosea. Amekosea, eh?
Sawa anti, tumekusikia. Lakini anko sema usije kusema. Sasa mbona umekuja kusema jamani? Sasa wewe na anko nani mbele?